Ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Sasa tumetoka kuwaletea bwana uchambuzi safi kabisa wa video ambayo imeweza kutoka leo, Otile Brown pamoja na Harmonize Konde Boy Mjeshi.
Yep.
Na sasa hivi tunapita pita kwenye maoni ya watu na nini tuweze kuona watu wanasema nini baada ya Kalima Story bwana kuwa ameweza pia kufunguka kuhusiana na hii video, au sio?
Okay. Sawa sawa. Okay.
Ya kutokana na hii video. Sasa Kalima Story bwana amepost hapa kionjo cha hii video.
Makachoro kimo kama dondora. I'm like my oh my.
Huyo ni Harmonize akiwa anaimba.
Okay.
Abadishe like a cola, go spend on my dollar. I'm gonna make you mine.
Ya. Sasa Harmonize bwana baada ya kuwa ameonekana bwana kuimba vizuri sana kwenye hii ngoma.
Sijamwona mpaka sasa kufanana uomshepu sasa.
Kalima Story akaja akaandika kwamba Harmonize, ila li Harmonize linajua mpaka linakela.
Kwamba Harmonize anajua mpaka anakela, lakini kuna watu wa Wasafi wanasema kwamba mwamba kazingua. Wanasema at least hata mshikaji Otile Brown kaweza kuonyesha ujuzi, lakini Harmonize wamemkataa. Nikasema da, yenu kila mtu na mtazamo wake. Mimi naona kama vile kaimba fresh tu ngoma, wote wameua, kila mtu kwa nafasi yake ameimba, amechinja.
Anasema Harmonize linajua mpaka linakela, anaimba vizuri, hakeri kwenye masikio, alafu anaandika mistari mikali, bado ana mashabiki kama sisi, bado ana mashabiki kama sisi.
Kama yeye, kama Kalima Story. Anaandika vizuri, wala hakeri, wala haumizi masikio, anaimba melody kali imesimama. Harmonize
Uyasa kwamba karibu nyimbo ya watu, nyimbo ya mapenzi na kukohoa wapi na wapi.
kwa kesi ni jeshi yao yao kudokesi.
Sasa kwamba kazingua kinoma yani, sasa kwamba tu wabongo hamkosi neno. Kwa sasa kwamba je, kama kikohozi kimembana afanyeje? Hata kama ni kwenye mapenzi si anakohoa tu.
Naona
Sasa kwamba watu wanajamba sembuse kukohoa.
mwacheni kijana wa watu.
Sasa kwamba niache jamani. Huyu mwingine sasa kwamba kikohozi, kwamba hujui kuwa penzi ni kikohozi huwezi kulificha. Soma penzi na kikohozi vipo sambamba. Mwingine anasema kwamba huyu jamaa ni moto wa kuotea mbali, anajua kuandika mpaka na kera. Mimi ni shabiki yake haswa. Sasa kwamba kuna kitu nimegundua hapa kwenye comment, watu wanamdisi sana Konde, lakini kwenye simu zao song za Konde zimejaa. Kwa hiyo wasimtishe kwamba kwa hiyo wasimtishe, ni mawenge tu.
Utafiti ameutolea wapi wa kujua kwamba kwenye simu zao nyimbo zao za Harmonize zimejaa?
Sasa kwamba umeingia kwenye simu za watu wangapi mtaani kwenu?
Kaangalia kwamba nyimbo zimejaa.
Sasa kwamba hilo liko wazi kabisa, hata wewe uko nazo hapo kwenye simu. Kwa sababu kwamba unapomdisi mtu unakuwa tayari na kazi yake umesikiliza, alafu umegundua hamna kitu. So huwezi mdisi mtu kama hujasikiliza kazi yake hiyo. Hivyo yani.
Okay. Kaongea ukweli hapo kwamba kuja ili uweze kupata kitu cha kukosoa, cha kuongea kwamba huyu jamaa kazingua, lazima kidogo au umesikiliza nyimbo yake, umesikiliza kusema okay, jamaa hapo mbona hamna kazi, kazingua sana, karibu.
Sasa kwamba mbona ameharibu nyimbo aisee. Kaja kumwambia profile yako brother inaonyesha kabisa huwezi kumkubali Konde. Akaja akasema kwamba tuseme tu ukweli bwana, tusisifie ujinga bwana, ameharibu. Akaja akasema kabisa karibu bwana. Kwa sababu kwamba kwako wewe karibu, lakini labda mtu kama humkubali hata aimbe nini huwezi muelewa. So mimi sikupingi brother. Kwa sababu kwamba nyimbo ya mapenzi na kukohoa bangi wapi na wapi. Sasa kwamba unasikiliza nyimbo ama unasikiliza kukohoa. Kwa sababu kwamba yani kwa ujumla jumla mimi nasikiliza melody imemkataa, sauti yake sasa hivi kama imebadilika hivi, imekuwa kama ya teja. Kwa sababu kwamba ndo nimekwambia kwako wewe na ujue sahihi amekuwa haezi imba kiayola au kibadobado. Anasema sahihi amekuwa lazima sauti yake change brother, wacha kukalili maisha. Sasa kwamba mbona sasa kama unakera sana we kijana. Kwa sababu kwamba mbona Rayvanny yeye sauti yake bado ni ile ile, mbona Diamond yeye sauti yake bado ni ile ile, mbona akina Alikiba wote bado sauti yao ni ile ile.
Sikudanganye mtu brother, ukivuta bangi lazima sauti yako ibadilike. Ukivuta bangi lazima sauti yako ibadilike.
Sawa. Kwa hiyo mshikaji sauti yake imebadilika kwa sababu ya uvutaji wa bangi.
Bangi.
Harmonize ana kesi ya kujibu.
Jamani, nasisitiza ukivuta bangi
Mbona sauti lazima ibadilike? Mbona Alikiba bado yuko vile vile? Mbona Rayvanny bado yuko vile vile? Lakini ukiangalia of course umo sauti kama vile ni sio ile line soft.
wewe naye si wale wale. Wewe naye kwa sababu unaonekana kabisa huwezi kumkubali Konde. Nasema sauti yake imebadilika.
Ya, mimi lazima unajua watu wasema kwamba ukweli wa kweli utaenda mbinguni. Sauti mkiangalia kidogo kama vile haijakaa, vyombo vijafanya vizuri, sijui yeye kwa upande wake Harmonize. Kwa hiyo washikaji, maana huyu hapa anasema kwamba inakwaruza nini haijakaa poa.
Sasa kwamba sema tu kweli kaka, dozi na waingia juhadi jina tu la kwako lajieleza kwamba wewe ni timu ni chawa wa WCB. Hapa mwingine sasa kwamba wewe tena tulieni wadai, tulieni wadai hatujamwalika wenyewe. Mbona mwadandia dandia mambo ya watu jamani? Hapa sijui wameanza kubishana nini. Kwa sababu kwamba waimba mziki wa bongo bwana, waimba mziki wa ongo bwana. Yaani huyo ndo kapapasa dizimu nzima hajapata kweli, wakati huyo hata makete tu unampata.
Makete wapi Iringa au? Kwa manake
Huyo mwanamke ambaye yuko naye kama video vixen ndo kapapasa dizi mpota hajampata, wakati huyo hata makete tu unampata.
kuna mtu yani kuna mtu alikuwa anamsikia alikuwa anaelezea kwamba unapomwimbia mwanamke kwamba nimetembea nimekosa, kwa anasema alikuwa anaelezea kwenye video zetu sometimes uhalisia siku hizi zimepungua. Unapotumia video vixen itakuwa kama sijaona mwanamke mrembo kama wewe, na kweli kawe ni kazuri kiasi kwamba hata mtu anakitazama asema yes, mwanamke kazuri eh. Lakini siku hizi uhalisia tu achukua tu yeyote, amechukua tu wa kawaida atakayekuwa anapatikana, afu msifie hakuna kama wewe duniani, nimetembea sijawahi kukuona.
Kwa sababu kwamba ajui lolote ameharibu nyimbo ya Otile Brown wetu na alivyojaziana sasa kama silinda gese.
Harmonize ana kazi sana. Januari ndo ngoma yake ya kwanza kaachia, kwa hiyo tusubiri tena ngoma nyingine mwezi wa pili. Kukamilisha zile nyimbo 12, tunategemea nyingine mwezi wa pili itaachiwa. Ila Januari ndo hii kaachia na OT
Kwa sababu kwamba kumbe Kilima Story bado hujatuacha kwa makonde wetu. Nilikuwa nimepata stress sana nilivyoambiwa umenunuliwa.
huko upande wa pili.
Upande wa pili. Kwa sababu kwamba mashabiki wa Harmonize wote madufu, mafudu sijui ndio nini. Kwa sababu kwamba yani kamkalisha Otile wa watu jamani, yani kamkalisha Otile wa watu jamani vibaya sana. Kwa sababu kwamba kwa hiyo ndo tuseme bado anaumwa au ni mihadarati.
Ndio ni kikohozi.
Sijui.